Mkazi wa mtaa wa Tubuyu, kata ya Tungi, manispaa ya Morogoro, Catherine Peter mwenye umri wa miaka 27 ameuawa kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake kufuatiwa kushambuliwa na mumewe aliyefahamika kwa jina la Xavier Mgogo, huku chanzo cha mauaji hayo kikielezwa kuwa ni migogoro ya kifamilia. Tukio hilo lililotokea siku ya jana majira ya saa 3 asubuhi katika eneo la shamba Mkonge Tungi, ambapo shuhuda wa tukio hilo Mary Peter ambaye ni dada wa marehemu amesema kuwa wakati wakiwa shambani katika eneo hilo majira ya asubuhi alifika mume wa marehemu na kumuita mkewe kwa mazungumzo, ambapo baada ya muda mchache alichukua panga alilokuwa ameficha kwenye nguo na kuanza kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili. Anasema baada ya tukio hilo mtuhumiwa alikimbia kusikojulikana na kubainisha kuwa marehemu alikuwa mjamzito wa miezi miwili na ameacha watoto watatu, na siku chache zilizopita wanandoa hao walikuwa wakigombana mara kwa mara kuashiria kuwepo kwa mgogoro ndani ya familia hiyo. Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro, Ralph Meela, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba jeshi la polisi linaendelea kumtafuta mtuhumiwa.
Kwa jina naitwa Mary Peter. Kwa ajibu tulivyokuja shambani huku na huyu binti tulikuwa tunakusanya majani. Katika kusanya majani, mara ghafla mume wake akatokea akamuita njoo. Baada hapo mimi nikaendelea na nikajua tu ana mazungumzo ya kawaida. Wakawa wanafanyaje wanazungumza, lakini mabishano yao mimi sikuyasikia. Mara kidogo akasema shangazi njoo nisaidie. Mimi kuja kukimbia na mimi akanitisha kufanyaje kunikata, nikakimbia ndo nikamwita huyo mwenzangu.
Yaani jinsi alivyoanza ulivyoshtuka.
Nilivyokuja kushtuka na mimi nakimbia ili nimsaidie. Naye akafanyaje? Akataka kunikata mimi nikakimbia. Yeye alivyoona akadondoka kakimbia kaelekea huko. Kaacha watoto watatu, pia ni mjamzito.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Ralph Meela, ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro. Kwa hapa tuko kwenye tukio la mauaji lililotokea leo tarehe 21 mwezi huu wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 3:40, ambapo mama mmoja aitwaye Catherine Petro mwenye umri wa miaka 27 akiwa anafanya kazi kwenye eneo la shamba hili ambalo linaitwa Star City kwa ajili ya kuandaa shamba kwa kipindi cha kilimo, alifuatwa na mume wake aitwaye Xavier Mgogo ambaye walikuwa ni mke na mume walioana kutoka mwaka 2015, lakini tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2022 wakiwa wanaishi maeneo ya kule 88 Oilcom walikorofishana, kitendo kilichomfanya huyu marehemu aondoke kwenda kwa dada yake ambaye anaitwa Mary Petro ambaye hasa ndio mmiliki wa shamba hili kwa sasa kwa ajili ya kwenda kukaa huko. Lakini inasemekana baada ya hiyo siku ambayo waliachana, huyu Xavier alienda pale nyumbani jioni, akataka arudi nyumbani, lakini mwanamke alikataa na hivyo kubakia na watoto wote watatu ambao ni watoto wao. Sasa leo walivyokuwa wamekuja shambani kwa ajili ya shughuli za kuandaa shamba, ndipo huyu bwana akamkuta huko shambani na ndio akamjeruhi kwa kumkatakata na mapanga katika sehemu mbalimbali kama mlivyoona, amekatwa kichwani, begani, shingoni, mkononi na kiganjani, hali iliyopelekea kupoteza maisha. Mazingira ya tukio hili ni kwamba huyu bwana alimvizia akiwa peke yake, kwa sababu hawa dada zake wengine wawili ambao walikuwa nao shambani walikuwa wamegawanyika kwenye hili shamba. Kwa hiyo huyu Mary aliposikia kilio cha huyu ndio akaja na akakuta jamaa ameshatimiza azima yake ya kumuua na tayari anakimbia kutoka kwenye eneo la tukio. Kama mnavyoona ile eneo ni la vichaka, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi sana kuweza kumuona wakati labda wangeweza kuzuia tukio hili, lakini walikuja kubaini wakati wa tukio na baada ya wakati huyu mtuhumiwa anatoroka. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa ndugu wa marehemu akiwepo dada yake Mary, wanasema wamekuwa wakipigana mara kwa mara, kwani mgogoro wa mara kwa mara. Na hii ya juzi sasa ya tarehe 17 nafikiri ndio ilikuwa imefikia kwenye mwisho wa uvumilivu huo, lakini mtuhumiwa ambaye tunamtafuta na ambaye tunauhakika kwamba tutampata kwa sababu tayari tushapata taratibu zake, utaratibu wake wa maisha, nyendo zake na kadhalika,